Sasa unaambiwa Squid Game Season 3 imekuwa ndo show pekee kutoka Netflix kuvunja rekodi kufikisha views milioni 60 kwa siku tatu. Hii ni baada ya Season 2 kwa mwaka jana kufikisha views milioni 68 kwa wiki tu. Hii imekuja kivingine kabisa ndani ya siku tatu na kushika namba 1 kwenye takriban nchi 98 duniani. Yes, na hii ndio imekuwa ni series pekee kutoka Netflix kushika namba 1 kwenye nchi tofauti tofauti duniani. Na Squid Game inaweza kuwa ndio series pekee ya kwanza kwenye Netflix kufikisha views bilioni 1. Sasa lakini ukiangalia kwenye mwisho wa season hii, watu wengi sana hawajapendezwa baada ya participants wote kufariki na kubaki mmoja tu ambaye ndio yule mtoto mdogo. Kama utakuwa umeshaitazama basi utakuwa unaelewa kile ambacho nakizungumzia hapa, ambaye anaitwa Jihan. Ambapo inasemekana kwamba kuna teaser ya video ya season 4 ambayo itaweza kufuata baada ya hii hapa. Na mwandikaji wa Squid Game yeye aliweza kuplan iweze kuisha kwenye season 1, 2 na 3 na isiendelee tena, lakini kuna fununu ambazo zinasemekana kwamba itakuja season 4. Bado Netflix hawaja confirm kwamba itatokea, na inasemekana kwamba itakuwepo season 4 kwenye version ya US, yani Kimarekani. Tuendelee kusubiri wale wapenzi wa Squid Game. Je, uko tayari kwa season 4? Kama ushaitazama, drop ya comment una maoni gani juu ya season 3, lakini pia niambie ni mshiriki namba ngapi ambaye amekukosha zaidi kwenye season 3. Lakini kama bado hujaitazama, nenda kaitazame basi ili uweze kuelewa nini hasa ambacho tunakizungumzia hapa kwenye upande huu wa siku ya leo. Mimi naitwa Kathed, na usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.